Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu, mahali popote pale ulipo. Nina furaha kabisa Mungu kuweza kunipa kibali kuweza kuzungumza na wewe muda kama huu hapa. Kuna mambo ambayo Mungu anataka tujifunze pamoja na wewe pale ulipo. Mungu anataka azungumze na maisha ya mtu mahali popote pale alipo. Leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya siri tatu za kuwa na watoto ambao hawatakutoa machozi. Tutakwenda kujifunza kwa habari ya siri tatu ambazo wewe zitakufanya kuwa na watoto ambao hawatakutoa machozi. Acha niombe. Nasema asante Mtakatifu ketie mahali pa juu, ninakushukuru kwa ukuu wako na wema wako. Muda huu hapa ambao umeweza kunipa kibali kuzungumza na wana wako kwa wakati huu hapa. Roho Mtakatifu, ninakusihi uwe pamoja na mimi, ukaniongoze, ukanitumie kama chombo tukuyasema yale ambayo umekusudia kuzungumza na wana wao. Ninasema asante kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Familia nyingi au wazazi walio wengi wanajikuta wanalia, hasa pale ambapo wanapoona watoto wao wamejiingiza katika tabia ambazo sio njema. Aidha wamejiingiza kuwa majambazi, ama aidha wamejiingiza kuwa watumiaji wa madawa kulevya. Lakini pia leo hata hii tumeona kuna watu ambao ni makahaba wanajiuza, kuna watu ambao pia tumeona wakifunga ndoa za jinsia moja. Kumbuka tunazungumza siri tatu za kuwa na watoto ambao hawatakutoa machozi. Yapo mambo mengi ya kujifunza mahali hapa. Hebu fikiria mwana wa Mungu mahali ulipo. Umehangaika na mtoto toka akiwa mdogo mpaka anafikia umri wa kuweza kujitambua. Sehemu ambapo alipofikia ni sehemu ambapo wewe pia unapata faraja kwamba nimepata mtu ambaye anaweza kanisaidia, lakini badala yake anaingia katika tabia ambazo sio njema. Lakini pia hata taifa limejikuta likipoteza nguvu kazi ama vijana wa kuweza kuwa taifa la kesho kwa ajili ya muhimili wa taifa letu zima la Tanzania ama nchi yoyote husika, kutokana tu na vijana walio wengi kujikuta wameingia katika makundi ambayo yamepelekea kupoteza hatima ya maisha yao. Leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya siri tatu za kuwa na watoto ambao hawatakutoa machozi. Na tutakwenda kusoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5 mpaka 25, lakini mimi nitasoma kwa uchache tu, alafu tutakwenda katika lengo ambalo Mungu amelikusudia, lakini wewe utakwenda kuweza kukaa vizuri na kuweza kutafakari maandiko haya ambayo kimsingi Mungu anakwenda kuzungumza na maisha ya mtu. Maandiko matakatifu yanasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani kule, ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kulifukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Tunaona ya kwamba Kulikuwepo na watumishi wa Mungu ambao ni Zakaria na Elizabeti. Lakini katika maisha yao yote ya ujana mpaka wamekwenda kufikia hatua ya uzee walikuwa hawajapata mtoto. Lakini tunaona ya kwamba maisha yao yalikuwa ni maisha ya kumpendeza Mungu. Walikuwa ni watu ambao wakiishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini pia ni watu ambao walikuwa wakimtumikia Mungu kwa maisha yao yote. Kuna kitu ambacho ninakiona mahali hapa. Mungu alipendezwa na maisha ya Zakaria na maisha ya Elizabeth kwamba ni maisha ambayo waliishi katika hofu ya Mungu, lakini pia walisimama katika zamu zao za kuweza kuifanya kazi ya Mungu pasipokuwa na lawama yoyote. Leo hii watu wamekuwa na lawama kwa habari ya kuifanya kazi ya Mungu. Mwana Mungu, nikuambie kitu kimoja, kwamba unaposimama katika zamu yako, hausimami kwa zamu ya mtu mwingine, bali unatengeneza sehemu ya kwako katika utumishi ambao Mungu amekuitia. Bwana apewe sifa. Tunaona maisha ya Zakaria na Elizabeti, Bwana alipendezwa nao, japokuwa walikuwa hawajapata mtoto, lakini pia dua yao ilikuwa ni kupata mtoto. Mungu anamtokea Zakaria, anamwambia usihofu, kupitia malaika ya kwamba dua yako nimeisikia. Elizabeti atakwenda kupata kubeba ujauzito ambao kimsingi atakwenda kupata mtoto, naye jina lake mtamuita Yohana. Bwana apewe sifa mahali ulipo. Lakini pia atakapozaliwa wewe utakwenda kuwa na furaha, lakini pia huyu mtoto atakuwa furaha kwa watu wote. Huyu mtoto atafanyika kuwa baraka. Bwana apewe sifa. Kuna siri ambayo imefichika. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho, mtoto anapokuwa tumboni mwa mama, mtoto anapokuwa bado hajatungwa mimba, mimba inapotungwa, kuna kitu ambacho kimefichika katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mahesabu ya ulimwengu wa kiroho. Tunaona ya kwamba mimba ya Elizabeti, Yohana, kulikuwepo na unabii ambao ulitabiriwa ya kwamba huyu atafanyika kuwa baraka kwa watu wote, huyu atafanyika kuwa baraka kwa dunia, huyu atafanyika kuwa baraka. Kuna watu ambao hatima zao zimepotea wakati wakiwa tumboni. Kuna watu ambao walizungumziwa ama walinenewa mambo mabaya, lakini pia ndiyo yamekuwa ni matokeo ya maisha yao. Ndio yamekuwa ni matokeo ya maisha yao ambao katika ulimwengu wa macho ya damu tunawaona. Wanapewa sifa. Kuna maneno yalitamkwa wakati ukiwa tumboni mwa mama yako, ya kwamba huyu atakapozaliwa maisha yake yatakuwa ni ya shida tu, ya kwamba huyu atakapozaliwa atakuwa ni mtu wa ovyo ovyo. Kuna vitu ambavyo vilitamkwa katika ulimwengu wa kiroho. Vile ulivyo, kuna vitu ambavyo vilitamkwa katika ulimwengu wa kiroho. Unapoona mtu ana tabia za ukahaba, kuna mambo yalifanyika katika ulimwengu wa kiroho. Tunaona kwamba Yohana katika kuzaliwa kwake, malaika walimjia Zakaria akazungumza naye na akasema ya kwamba Elizabeti atazaa, japokuwa ni mzee, atakwenda kupata mtoto. Na hii Zakaria ilimpa ugumu kwa kutokuamini. Aliwaza kwamba itawezekanaje kwa umri tulionao kwamba kuweza kupata mtoto. Lakini maisha yao ya utakatifu, Mungu akazungumza kwamba utakwenda kupata mtoto. Na ndipo tunaona ukiendelea kusoma kwamba Zakaria alipokuwa hawaelewi malaika, Mungu akaamua kumfunga kinywa chake, akaamua kufunga kinywa chake, kwa maana nyingine akawa bubu, ili kusudi la Mungu liweze kutimia. Lakini tunaona kwamba Zakaria alipata mtoto. Nizungumze na wewe mama, nazungumza na wewe baba, nazungumza na wewe kijana, nazungumza na wewe binti. Yamkini uliishi maisha ya ujana sio ya kumpendeza Mungu. Mpaka unaingia kwenye ndoa, maisha yako yalikuwa sio maisha ya kumpendeza Mungu. Na ndipo ambapo msingi wa maisha yako ulipoharibikia. Umezaa watoto ambao wamekuwa wakikusumbua, wakikutoa machozi kutokana na tabia zao. Yamkini wengine ni majambazi, yamkini wengine ni makahaba, yamkini wengine wameingia katika ndoa za jinsia moja.
Lakini ni mtoto ambao ulimweka katika tumbo lako, ulimlea miezi 9, ukamzaa, ukamlea mpaka ukamkuza, lakini sasa anakutoa machozi. Sikiliza, kuna maisha ambayo wewe mzazi uliishi nyuma ambayo yanakuwa ni matokeo ama yanakuwa ni roho ambazo zinalisi mpaka uzao wako. Uliingia katika ndoa yako pasipo kutengeneza msingi mzuri, kutengeneza ama kutubu maisha yako ya ujana wako. Ndoa yako haina amani kutokana na matokeo ya maisha ambayo uliyaishi. Binti, una tabia ambazo mbele za Mungu hazimpendezi Mungu kutokana na maisha ambayo uliweza kutokana na maisha pengine ya wazazi wako yaliyoishi, ama kutokana pia na maisha yako ambayo unayaishi. Lakini leo Mungu anazungumza na wewe binti ambao unajiandaa kuingia katika ndoa, na wewe kijana ambao unaingia katika ndoa, kwamba hebu tengeneza maisha yako basi. Yaandae maisha yako yawe ni maisha ya kumpendeza Mungu, ili pale unapokwenda kupata uzao uwe ni uzao ambao hautokwenda kukutoa machozi. Uwe ni uzao ambao utakuwa ni mbarikiwa, uwe ni uzao wa baraka.